Kwa hivyo tuangalie zoezi, turudi hapa. Tulisoma ufahamu. Swali la kwanza pale, andika kichwa kinachofaa kuelezea habari hii. Nyosha mkono. Maradhi. Maradhi. Huwezi andika magonjwa kwa sababu tayari umeshaambiwa hiyo unakosa. Maradhi, ndwele, ukongo. Ulikuwa unapaswa kuangalia maana nyingine ya magonjwa, si ndio? Au ugonjwa. Maradhi, ndwele au ukongo. Swali la pili, taja aina tano za magonjwa yasiyogusiwa katika kifungu hiki.
Yaliyogusiwa.
Yaliyogusiwa, si ndio? Samahani, taja aina tano za magonjwa yaliyogusiwa katika kifungu hiki.
Utapiamlo.
Utapiamlo.
Kipindupindu.
Ukimwi, upele, kifua kikuu, kichomi.
Kifua, upele, kifua kikuu, kichocho,
Unazungumza kwa nini hujanyosha mkono? Kwa hivyo kuna mafua, kuumwa na kichwa, ukimwi, kipindupindu, kifua kikuu, kichocho, tauni, ukoma, safura, kuhara damu, malale, malaria, matende, surua, kifaduro, utapiamlo. Maradhi husababisha hasara gani? Na kifo,
Kudhoofika kwa mwili.
kudhoofika kwa mwili,
Uzoroteshaji wa maendeleo.
uzoroteshaji wa maendeleo,
Kupoteza hamu ya kula.
kupoteza hamu ya. Kwa hivyo afya kudhoofika, huondoa hamu ya kula, kukosa wenzi au kukosa marafiki iwapo una ukimwi, kulemazwa, kuzorotesha maendeleo. Kwa sababu kumbuka kuna ile gharama ya matibabu na ugonjwa na mgonjwa hachangii, si amekaa tu pale. Kuna kifo. 4, taja njia tatu ambazo kwanza mtu anaweza kushikwa na maradhi. Taja njia tatu ambazo kwanza mtu anaweza kushikwa na maradhi, ambazo zinasababisha mtu kushikwa na maradhi, si ndio? Ile ambayo Grace hujazungumza.
Kula chakula
Chakula kichafu, Belinda.
kuambukizwa.
Kuambukizwa,
Kunywa maji machafu.
maji machafu,
Ukosefu wa chakula.
ukosefu wa chakula. Jikite kwenye ufahamu. Uchafu. Na uchafu hapo unaweza sababisha malaria, kuhara damu au kipindupindu. Pia uking'atwa na wadudu unasababisha malaria au malale. Ngono za kiolela unatafuta ukimwi, kaswende, kisonono. Pia ukivaa mavazi hafifu unapata pneumonia. 5, andika kinyume cha uchafu. Usafi. Vizuri sana. Baada, kabla. Kuumbwa, kuumbuliwa. Maliza, anza au bakiza. Anza, anza. Mepesi, mazito au magumu. Vizuri sana. 6, andika maana ya maneno na vifungu hivi kama vilivyotumiwa katika taarifa hii. Akakumbwa. Vivian? Vizuri sana. Akapatwa. Usononesha. Na
Kuhuzunisha.
Uleta simanzi au huzunisha. Vizuri, huzuni. Akonde mithili ya ng'onda ni kudhoofika zaidi, umedhoofika zaidi. Usiseme umekonda zaidi, umedhoofika. Kuponda mali ni kutumia pesa ovyo ovyo au pale unatumia rasilimali ovyo ovyo. Waliponea tundu la sindano, walinusurika kwa nafasi ndogo sana.
Ujihasiri ni ujitia matatani au inajiletea maangamizi. Chungu nzima ni mingi, nyingi sana au hali ya wingi sana. Uzoroteshaji ni ukwaza, hata kurudisha nyuma, kutatiza, kutatiza, kurudisha nyuma. Juu chini, kwa vyovyote vile. Kujiona, ukijiona una nini? Maringo au kwa kuwa na majivuno.